Hujarekebisha huku. Tuwe hewani.
Oh, tumia mouse. Where's the mouse?
Ikakuja pande. Bwana asifiwe. Siku njema ambayo Mungu ameandaa na ili anene na mioyo zetu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku muhimu kwetu ambaye Mungu anahitaji kuongea na sisi. Sisi ni kazi ya mikono yake. Mungu anatujua vizuri. Mpendwa, Mungu anakujua vizuri. Mungu anakuwaza, ako na mawazo mema juu ya maisha yako. Tegemea Mungu mwenye alikuumba, mwenye ako na mpango mwema, sio kama binadamu. Binadamu anaweza akakuwaza mabaya, lakini huyu Mungu wetu, yeye sio kigeugeu, yeye ni mwaminifu, yeye amebeba baraka zako. Na siku ya leo nakuhakikishia ya kwamba yuko Mungu juu mbinguni ambaye asikiaye maombi yetu, ambaye anatujua vyema, ambaye anajua kwenye unapitia. Wewe unajulikana mbinguni, hata kama watu hawakufahamu, hata kama watu hawakujui, Mungu anakujua vyema. Mungu anakuwaza mawazo mema, sio mawazo ya ubaya. Mungu amekutenga kwa watu wengi, kwa maana ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Ni vizuri kumtegemea mwenye alikuumba, ni vizuri kupatana na yeye mwenye ako na baraka zako, ni vizuri kujitoa maisha yako kwa ajili yake, sababu yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na ili tuhesabike wenye haki. Kwa maana Mungu wetu anatupenda, kwa maana Mungu wetu anatuwaza vizuri. Ni siku njema tumshukuru, tumwambie twakuhitaji. Bila wewe, bila msaada wa Roho Mtakatifu, bila wema wako Baba, sisi hatuwezi. Wacha tumshukuru na tumwambie asanti. Asanti mfalme wa wafalme. Siku ya leo tunajua uko na mpango mwema juu ya maisha yetu. Asanti kwa maana utanena pamoja nasi. Mungu tusaidie kusikia sauti yako. Mungu tusaidie hata kutii sauti yako. Asanti kwa maana Mungu wetu unaweza. Wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Wewe ni Mungu ambaye unaweza yote. Asanti mfalme wa falme. Tubariki tukisikia neno lako. Nena nasi Baba, kwa maana twasikiza. Katika jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Mungu ni mwema. Nataka tuingie katika neno la Mungu ambaye ni msaada wetu kwa siku ya leo, katika Yohana Mtakatifu, Yohana 3 tuanzie 1, na ninaamini Mungu wetu atatubariki. Tuanzie 1 mpaka hapo 10, turuke tuende 15 hadi 20. Mungu ametupangia nini siku ya leo? Kwa maana ako na mawazo mazuri.
Yohana 3.
3:1 mpaka 10.
Yohana 3:1 mpaka 10. Inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Yahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin, nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amin, amin, nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akamjibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?
15 mpaka 20.
Kuanzia mstari wa 15 hadi 20. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la Mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Amen. Mungu ni mwema, tumesemewa neno la Mungu, na neno la Mungu ni uhai, ni upanga ukatao kuwili, ni neno ambaye liko na baraka zetu. Naangalia mtu wa Mungu hapa ambaye anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa ungemuona kama anafahamu maneno vizuri. Yeye alikuwa mkubwa wa Wayahudi, lakini hakuwa anagundua nguvu za Mungu, hakuwa anaelewa. Lakini alifanya jambo moja, akamwendea Yesu kukiwa usiku, akamwambia ya kwamba najua wewe ni mwana wa Mungu, maneno ambayo unafanya hakuna mtu awezaye kuyafanya kama sio mtoto wa Mungu. Nikodemo hakuenda kwenye watu wamekusanyika, lakini aliyemwendea usiku. Mara nyingi watu wanaogopa kujitokeza kwa Yesu, lakini akaenda ile masaa hawezi akaonekana na watu, lakini ndani yake alijua ya kwamba huyu Yesu mambo yanayefanya hii ni mambo ambayo inatoka juu kwa Mungu. Lakini akamwendea Yesu usiku. Yesu akamwambia lazima mtu azaliwe mara ya pili, azaliwe na maji na Roho. Lakini akashangaa, akamuuliza, inawezekanaje mzee kama mimi, mzee ambaye najiona niko mkubwa sana, ambaye ni kiongozi, ambaye ako na mamlaka yake, ambaye ako na mambo yake, itawezekanaje kuzaliwa mara ya pili? Unajua inakuanga ngumu, sababu watu wengine wanaona wao ni wafalme, wao wako na mali yao, wao wako na vitu yao. Inawezekanaje kuzaliwa mara ya pili? Lakini Yesu akasema hiyo ni lazima Shindwa mzee kama yeye inawezekanaje aingie tumboni la mama yake na ili azaliwe mara ya pili? Lakini Yesu akamjibu akamwambia, kilichozaliwa ni mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Oh, haleluya! Kilichozaliwa na mwili, hiyo inabaki kuwa mwili, hata ukiwa na elimu gani, hata ukiwa na madaraka gani, kilichozaliwa na mwili hiyo inadumu ikiwa mwili, lakini kilichozaliwa ni roho, hiyo inadumu ikiwa roho. Lazima wapendwa, uzaliwe mara ya pili. Hata kama unajua Biblia vizuri, mara nyingi watu wanajidanganya, akijua desturi ya Wakristo, akijua Biblia vizuri, yeye anaendelea. Unaweza shangaa ya kwamba kuna wahubiri ambao hawajazaliwa mara ya pili. Mungu atusaidie sana. Sijue kama wewe umezaliwa mara ya pili. Nikodemo alikuwa mkubwa wa Wayahudi, na ungeona hiyo kama anaweza kuwa amezaliwa mara ya pili, lakini kuzaliwa mara ya pili ilikuwa ngumu kwake, hata hakuwa ameisikia. Inawezekana we ni mchungaji, inawezekana we unafanya kazi ya Mungu, lakini hujazaliwa mara ya pili. Unajua, mara nyingi tunaona walevi ndio hawajazaliwa mara ya pili, lakini unaweza shangaa wahuduma wa nyumba ya Mungu hawajui kuzaliwa mara ya pili ni kusema nini. Mungu atusaidie. Hata kama unafanya kazi ya Mungu, hata kama umedumu ukifanya, lazima uzaliwe na maji na Roho. Lazima uzaliwe mara ya pili, ndio usimame kwenye pengo, ndio usimame kwenye Yesu anataka usimame, ndio ufanye kazi ya Mungu vizuri. Lazima uzaliwe mara ya pili. Akamwambia, upepo unavuma, na ni kweli twaisikia upepo ukivuma, lakini hatujawaiona upepo, lakini hatujui kwenye inaenda, hatujui kwenye inatoka, hatujui kwenye inaenda. Lazima tuzaliwe mara ya pili. Ondoa mamlaka yako yote, kama vile alimwendea Yesu usiku, akaondoa mamlaka yake yote, akagundua siri ya kuzaliwa mara ya pili. Mwenye haujaokoka lazima uzaliwe mara ya pili, na ndiposa uweze kumuona Yesu. Ndiyo kwa maana uweze kugundua roho ni nini, kuzaliwa mara ya pili ni nini. Lazima tuenende kama vile Mungu anahitaji tuende, kwa menendo yetu, kwa mawazo yetu, kwa roho zetu. Lazima tukubalie Yesu aingie ndani ya mioyo zetu. Niko na tafakari wakati niko naokoka, wakati wa zamani ile watu walikuwa wananenewa juu ya Roho Mtakatifu. Wetu walikuwa wanatilia maanani juu ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutuongoza. Mwenye Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutufariji wakati wa mateso. Yeye Roho Mtakatifu ndiye anafanya roho zetu itulie kwake. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu katika maisha ya Mkristo. Mwenye hajajazwa Roho Mtakatifu, Lilia jina la Mungu ambaye linaweza likakutia Roho Mtakatifu ndani ya moyo yako, kwa maana yeye anaweza. Akamwambia, amini amini nakuambia, lazima uzaliwe mara ya pili, kwa maana hiyo ni neno la Mungu na ni lazima tutende kama mapenzi yake yalivyo, ili kila mtu amwaminiaye asipotee. Kila mtu ambaye amemwamini, Biblia inasema ya kwamba alikuja kwa wake, lakini hawakumpokea. Lakini wale wote walimpokea, akawapa uwezo wa kuwa wana wake. Ameshatupatia uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Lazima tuzaliwe mara ya pili, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake wa pekee, na ili tukimwamini, ili tukiamini jina lake, ili tukitubu kwa lile jina lake, tunapata msamaha wa dhambi, tunapata wokovu. Lazima tuzaliwe mara ya pili ndio tuone utukufu wa Mungu, ndio tuone baraka za Mungu, ndio tuone miujiza ya Mungu. Wokovu ni lazima, ndio tuone Mungu wetu. Hiyo ndio daraja ya wokovu, hakuna kitu kingine. Unaweza ukafanya kazi nyingi, unaweza ukajitolea, lakini kama haujaokoka kuna kitu ambaye imebaki. Yesu amejitoa kwa ajili yako. Yesu ni msaada wetu, ili kila mtu amwaminie asipotee, aondolewe hukumu ya dhambi, aondolewe mateso ya ulimwenguni. Lakini mwenye ambaye amemkataa tayari amehukumiwa. Ni vizuri kuenda kadiri ya mapenzi ya Mungu ilivyo, kwa maana anatupenda. Aliupenda ulimwengu akatoa mwanaye wa pekee, hakuwa na mwingine. Mungu hakuwa na mtoto mwingine. Ni upendo jinsi gani ambaye Mungu anatupenda, ambaye ametupenda akakufa msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yangu. Sisi ndio tulifaa kusulubishwa msalabani, lakini kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya upendo wa Yesu akasulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yangu, na ili nisipotee. Wokovu ni bure kwetu, lakini Mungu aligharamika kumtoa mwana wake wa pekee. Sisi ni kuamini tu, sisi ni kumwambia sisi hatuwezi, bila wewe hatuwezi, twakuhitaji mfalme wa falme. Yeye ni Mungu ambaye anaweza yote, yeye ni zaidi ya yote. Ndugu na dada, Biblia imetuambia ya kwamba kuna wale hawataki kutembea katika mwangaza, wao wanataka kutembea katika giza, lakini Mungu ndiye nuru yetu. Hata utapata Wakristo ambaye hawataki kutembea katika nuru, wanataka kutembea katika Tupitie kwa nuru, wala tusipitie kwa giza, kwa maana sisi ndiye nuru. Mungu ametuweka tukiwa kwenye nuru, tuangaze, kwa maana Mungu anatupenda, Mungu anatujali. Wapendwa, wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Wenye wanafanya hiyo dhambi hawataki kuingia katika nuru, na ili wasionekane, na ili wasionekane, sababu wakienda kwenye mwangaza wataonekana matendo yao, wataonekana ile maneno ambayo wanafanya. Lakini Wakristo, Mungu atusaidie tuenende katika mwenendo wa nuru, tuangaze. Hiyo ndio mpango wa Mungu, kwa maana sisi ndiye nuru. Tuondoke kwa giza, tuingie katika nuru, tutangaze wema wa Mungu, tutangaze ukuu wa Mungu. Tujue lazima tuzaliwe mara ya pili. Haiwezekani kwetu sisi, haiwezekani na ni ngumu kabisa. Lakini Biblia imetuelezea kwamba kilichozaliwa ni mwili ni mwili, na kilichozaliwa ni roho ni roho. Mungu atusaidie tuzaliwe kwa mara ya pili, tuingie katika nuru ya Yesu, tutende mapenzi ya Mungu, kwa maana siku inawadia ambaye kazi yetu itaonekana mbele za Mungu wetu. Kama tunafanya matendo mazuri mbele ya watu, alafu tunaingia kwenye giza, siku inawadia, matendo yako itajulikana vizuri, mienendo yako itajulikana vizuri. Siku inawadia, wapendwa. Mara nyingi twafanya mambo ambaye haimpendezi Mungu, lakini Mungu ametuweka kwa nuru yake, na ili tusihukumiwe. Mwenye atamwamini hatahukumiwa. Mungu atusaidie, na ili tuingie kwa nuru yake, na ili tujue ya kwamba tunamtumikia nani. Unatumikia watu ama unamtumikia Mungu? Tusijifiche kwa watu. Watu hakuna kwenye watatupeleka, lakini ndani yetu tujue tunamtumikia nani. Kwa huduma yako ujue unamtumikia nani. Ujue anaona kwa siri, anaona mawazo yako, hata kama haujatenda. Mungu anaona mawazo yako, anajua mienendo yako, anajua kwenye unapitia. Yeye sio kipofu, yeye ni Mungu ambaye anaona. Mungu anaona, Mungu anasikia, Mungu anatembea, Mungu anafanya. Ni vizuri kujua yeye amekuja na ili atuokoe, na ili atuondoe katika dhambi, na ili atuondoe katika mienendo yetu mibaya, matendo yetu maovu, na ili atutakaze, na ili atuinue. Haiwezekani kwa binadamu, lakini Yesu amejitoa kwa ajili ya dhambi na makosa yetu. Wapendwa, ni vizuri kumtumikia mwenye alituumba. Tumwambie Mungu, nipe moyo safi na ili nikutumikie. Nipe moyo safi Nipe moyo safi na ili nikafanye matendo yako. Kwa maana mara nyingi twahitaji kufanya mambo mazuri, twajipata tukifanya mambo maovu. Mungu atusaidie, Mungu atuinue. Yeye ni Mungu hutuliza bahari. Yeye hawezi akafananishwa na kitu kingine. Yeye ni Mungu ambaye anajua kutakasa. Ukiamini, na ndio kwa maana aliambia Nikodemo, amini amini nakuambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Wapendwa, tusipozaliwa mara ya pili hatuwezi kuendelea. Na Yesu anatujua vyema, anajua udhaifu wako, atakuja kuinue wakati hauna nguvu, atakutia nguvu, na ili uweze kuendelea na safari. Sisi wenyewe hatuwezi, kwa maisha yetu hatuwezi, bila wema wa Mungu hatuwezi. Heri tutamani kama vile Nikodemo alitamani, akatamani kujua nguvu za Yesu. Hata kama alikuwa anauliza, mzee kama mimi kunawezekana aingie katika tumbo ya mama yake na ndio azaliwe mara ya pili? Hakuwezekani uingie katika tumbo ya mama yako, sababu wewe ulitoka huko, lakini inawezekana uzaliwe mara ya pili. Kusaliwa ulizaliwa na mama yako, na hiyo iko sawa, lakini kuna kuzaliwa mara ya pili. Ile Nikodemo alikuwa naona haiwezekani niingie katika tumbo ya mama yangu na ili nizaliwe mara ya pili. Hapana, unazaliwa mara ya pili kwa kuamini neno la Mungu, kwa kutia maanani katika neno la Mungu, kwa kutubu dhambi na makosa yako. Na unajua kuna wale wanaona ya kwamba hao hawatendi dhambi, hawavuti sigara, hawakunywi pombe, hawafanyi userati, lakini hapana, kilichozaliwa ni mwili ni mwili. Lazima utubu dhambi na makosa yako ndio uweze kuona nguvu za Mungu, ndio Mungu akutumie. Lazima ubadilishe mawazo yako, mambo ya kale iishe kabisa. Tazama mambo mengine mapya ambaye ni msaada kutoka juu mbinguni. Sisi hatuwezi kujitakasa, lakini kuna damu ya Yesu yenye ilimwagika msalabani, ndio ioshe dhambi na makosa yetu, ndio tusamehewe dhambi na tutakaswe ndani yake. Yeye anaweza. Wewe ambaye haujaokoka, kuna wokovu ambaye Yesu anapeana na ni bure bure kabisa, hakuna gharama. Wewe ambaye unaenda, wewe ni kujipeana kwake yeye, wewe ni kujiachilia kwake, umwambie mimi siwezi, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nipate msamaha wa dhambi na makosa yako. Naye Yesu anafuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu, anaandika jina lako kwenye kitabu ya uzima wa milele na milele. Yesu ni zaidi ya yote, atakutakaza, atakufunza kuenenda na mienendo ya utakatifu, atakufunza kwenda kwenye njia za Mungu. Roho Atashuka ndani yako, atakuongoza. Wewe huwezi ukajiongoza. Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza. Haijalishi uko na elimu kiasi gani, haijalishi uko na utajiri kiasi gani, lazima usaliwe mara ya pili ndio uone Mungu wako. Baba, twakushukuru kwa maana wewe unaweza. Wewe ni zaidi ya yote, wewe ambaye ulitusamehea dhambi na makosa yetu. Pokea sifa, pokea shukurani zetu katika jina lako takatifu. Asante Mfalme wa falme, kwa maana unatujua vyema. Wenye hawajaokoka waokoe, Mungu ishie milele, kwa maana damu yako ilimwagika msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yetu. Asanti, twahitaji msamaha wako wa dhambi, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Twakushukuru, twasema ni asanti katika jina lako takatifu, twaomba na kuamini. Amina. Mungu ni mwema wapendwa, anakujua vyema, anajua mawazo yako. Zaidi ya yote akusamehe dhambi zako, uitwe mtoto wa mfalme. Ni mfalme wa wafalme ambaye ametukuka milele, ambaye ni jina limezidi majina yote. Nashukuru Mungu kwa maana umekuwa pamoja nami. Majina yangu ni ANNE CHEGE, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yeye ndiye alinisamehe dhambi na makosa yangu, kwa maana yeye ni mwaminifu. Nashiriki katika kanisa la Full Gospel hapa Lodwar Town. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutakase. Yeye ni mkuu wa wakuu. Mungu akubariki. Amen.